Hapa ukinisikia ujue niko hapa na unaweza pia kuwa hapa siku ingine. Haleluya! Ya pili, leo nataka niambie ulimwengu mzima, na kabla sijasema
Halo, halo, wanataka uje panda hii. Ndio wanataka kuona sura yako.
nataka kuzungumza kama a revolutionarist. Hii mambo tumefanya nchi zingine, na ndio kwa maana nilikuja nikaangalia baba nikasema huyu ndio sasa atatupeleka mpaka mahali tulikuwa tunataka tupeleke hii nchi. Kweli Rongo? Mnaona mtu kama mimi ni mtu ambaye nimetembea na baba kwa miaka mingi, sio miaka kidogo hivi, na kwamba baba nikikwambia leo Uingereza na Washington DC wataandamana, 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 sema wataandamana, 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 wataenda kwa ubalozi wetu, wataenda Washington White House, waambie wale ya kwamba nyinyi mlisaidia huyu mtu kufanya namna hiyo, lakini tuko hapa nataka haki yetu. Ya pili, tuliambia Ruto juzi, yeye anatoa watu kwa jela, anawapatia kazi. Wenye walikuwa wameiba wote, saizi ndio wale wenyewe, si ndio? Lakini mimi nilimpatia siku 7 awachilie wezi wangu wa bangi. Bangi eh! Bangi ya! Baba eh! Baba! Ukimwangalia Raila kwa miaka 50 iliyopita, ukimwona huyu baba kwa miaka 50 iliyopita, amefungwa mara ngapi? Hawa wengine walikuwa na diapers kwa matako yao, si kweli? Wengine hata hawakuwa wanajua kunyonya mama yao, si ndio hiyo? Na kuna wengine wanasema tu WAJACOYAH wacha matusi, matusi ya mama yao. Mtu akicheza na baba lazima tutatoa matusi. Kila siku kengine kanasema ati huyu Raila, huyu Raila na baba yake tutapeleka nyumbani. Mama yako. Raila ni mtu wa kupeleka nyumbani. Mkiona Martha Karua hapa, amesimama na baba. Amesimama na baba. Ametoka Kirinyaga akasema ya kwamba mimi nitasimama na baba. Ukimwona Kalonzo Musyoka, Simba ya Wakamba, amesimama na baba. Amesimama na baba. Ukiona Simba ile kutoka Narok, amesimama na baba. Semeno lekina wewe. Olekina. Alafu ukimwona Kioni, Kioni mwenzangu hapa, Kioni amesimama na baba. Na Kioni na Mlima Kenya wamesema ya kwamba sisi tunarudi na baba. Kwanza huyu kijana acha nimpatie heshima zake. Huyu jana mlimuona kwa YouTube, mlimuona kule Murang'a, mliona kwa Ndindi Nyoro, mliona vile Murang'a kuliwaka jana. Baba ajua ya kwamba siku ya Jumatatu tumeambiwa kwamba wengi wetu tutakuwa tumefungiwa nyumbani. Tumeambiwa kwamba kulikuwa na magari ya matangi katika mabarabara. Tumeambiwa kwamba State House sasa wamejenga nini. Na kuna wengine hapa, nitamaliza baba, kuna wengine hapa wameanza kunitumia text, SMS, watu wa intelligence. Kama unanijua na hujanitumia hiyo messages kwa hiyo miaka yote, mbona unanitumia leo? Mama yako. Ya mwisho, askari wakiwa hapa, nataka mnisikize na msikie sawa sawa. Mimi nilikuwa askari kama nyinyi. Mimi nilienda Kiganjo, mseme hoye, nilienda Kiganjo. Nilipotoka Kiganjo nilifanya Central kama constable. Nilipotoka huko nilirudi Kiganjo. Nikawa inspector, nikarudi hapa Kasarani. Nikafanya kazi kama askari. Ikiwa nimesoma kufika mahali nimesoma, mbona wewe upewe tear gas uende utupe kumani nako? Na askari wengi baba, acha nikwambie, askari wengi saizi ni maskini. The bottom up ya askari ni kulala kwa nyumba moja askari 6 au ni constables. Alafu kopro wanalala wawili kwa nyumba. Ile ugonjwa inaendelea namna hii, askari apewe mshahara yake. Ukikuta askari inspector ya police ambaye ni graduate na ule graduate ambaye ni constable wanakula mishahara miwili.
Moja graduate anakula mshahara ya inspector na moja graduate anakula mshahara ya constable, na wako na jukumu ya kulipa help loan. Utakuta kwamba askari wengi wako na negative payslip, manake hawana mahali pa kwenda. Saa hii askari anapimiwa uniform, anaambiwa hiyo uniform isiweke mfuko, manake askari ni mwizi. Askari sio mwizi, askari sio mwizi, ni maisha imewafanya wakawa namna hivyo. Na kama uko hapa wewe ni askari, enda ujue kwamba uko na mama yako, uko na ndugu yako kwa hawa watu, uko na brother zako kwa hawa watu. Ukitupa tear gas utafungwa wewe mwenyewe, vile Mama Karua amesema. Siku hizi kuna jela kuu. Usifikiria kwamba utaambiwa na mkubwa wako uende ufanye hivi. Na ya mwisho kabisa ni kumwambia Inspector General wa Police, tunataka Inspector General wa Police atoe statement, aambie dunia mzima kwa nini yule askari alitupa tear gas kwa Raila. Wangapi wanakubali hiyo? Mnakubali Koome atoe statement? And the international community, it's now my time to address you. The United States Embassy in Nairobi, the British High Commission in Nairobi, the European embassies in Nairobi. I hope you are watching what is going on. We have just been attacked in Kiambu in a peaceful demonstration. A grenade was thrown at us, and please make sure that you also become concerned. And those human rights organizations around the world, be aware that they have started attacking us in advance, but we are harmless. We are coming. We are coming to State House. We are coming to come. Thank you very much.
Sasa tuko hapa na vijana MDD, Movement for Defense of Democracy. Kwenye vijana wapande juu hawa.
Githurai hoye! Githurai hoye! Ndugu zangu wa Githurai na ndugu zetu wa Central, mimi nawaomba kwamba mumeambiwa kwamba maandamano ya Jumatatu tuna mpango wa kuharibu mali ya Wakikuyu. Nataka kuuliza ndugu zetu wa Kikuyu, hiyo mali mko nayo, mumeajiri watu wa kabila nyingine. Sisi hatuna haja Jumatatu kuguza mali yoyote ya Mkikuyu yoyote tunapoelekea pale State House. Na